Serikali ya Moi Waluhya walikuwa wengi, powerful cabinet ministers. Kwa serikali ya Kibaki, kwa serikali ya Uhuru, mpaka kwa hii serikali tulikuja kugundua kama Waluhya hizo vitu, minister kwa serikali ni mtu anapata mshahara yake na bibi yake na watoto yake, haisaidii jamii tu. Wakija Vihiga wanaambia Musalia, wewe ndio utarithi Ruto 2032. Sasa wametuma akina Junet Kakamega County ODM ya Oburu Odinga, waende wadanganye Waluhya ati Oparanya atakuwa running mate wa Ruto 2027. Oparanya huyu mtu ambaye anajaa ulimi kwa mdomo, yeye ndiye atakuwa running mate wa Ruto. We are telling them we are not fools. Sisi sio wajinga, sisi sio wajinga. We are not buying that. We are not buying those lies. Tumepita hapo. It is too little, too late. Hiyo running mate hiyo patia Oburu Odinga. Hatutaki sisi kama jamii ya Mulembe, hatutaki. Patia Oburu. Oburu si anasemanga nataka power, nataka power, nataka power. Oburu apewe hiyo. Ama wapatie Gladys Wanga, ama hata huyo Junet achukue. We are not interested. We are not interested. Na Oparanya akichukua atakuwa traitor to our community, Mulembe Nation. Sisi tuko focused bwana. Hatuwezi nunua hiyo uongo na hiyo ujanja. Waluhya tumekuwa na vice president watatu, hakuna community ingine imekuwa na vice president watatu. Tulikuwa na Michael Kijana Wamalwa, tukawa na Moody Awori, tukawa na Musalia Mudavadi, hata kama alikuwa vice president for 2 weeks, tunahesabu alikuwa vice president 3 months. Tumekuwa na vice president watatu, hakuna kitu ilitusaidia. Namba hiyo namba 2, Waluhya kama kuna watu wako na experience kwamba namba 2 haiwezi saidia jamii anything, ni sisi. Tumekuwa nayo tatu, hakuna kitu inasaidia. Hakuna. Number two is just a flower girl, a puppet. Si mnaonanga kazi ya Kindiki Kenya hii ni kutembea tu akigawa t-shirt za UDA. Fire si fire, fire si fire, fire si fire. Sisi jamii ya Mulembe, we are not interested in number 2. Tumekuwa nazo, tumetosheka, hazikutusaidia sisi. Wachukue, wapatie Oburu. Please Ruto, fanya Oburu akuwe running mate, ama Junet, ama Gladys Wanga, ama Mbadi, ama Opiyo Wandayi, ama Farouk Kibet. As Mulembe Nation, we are not interested na hiyo takataka, hiyo upuzi ya running mate. We don't want. Tunajua mahali tunaenda na hii meli haturudi nyuma. Sisi Waluhya tumekuwa kwa serikali zote tangu wakati wa Jomo. Kwa serikali ya Jomo Waluhya walikuwa wengi, powerful cabinet ministers. Kwa serikali ya Moi Waluhya walikuwa wengi, powerful cabinet ministers. Kwa serikali ya Kibaki, kwa serikali ya Uhuru, mpaka kwa hii serikali tulikuja kugundua kama Waluhya hizo vitu, minister kwa serikali ni mtu anapata mshahara yake na bibi yake na watoto yake, haisaidii jamii, haisaidii jamii. Na ndio kwa sababu tulikuwa na support Raila, tulikuwa nataka mtu ambaye atabadilisha nchi. Tumetoka katika ile enzi ya ati bora mtu wetu ako kwa serikali ni minister, sisi tumetosheka. Tumetoka hapo, tulitoka huko. Ile kitu tunataka ni mabadiliko katika nchi. Hata mtupatie minister, msitupatie, we want a president who can change this country. We want a president who can change this country. Hata uchukue Waluhya wote uwapatie ma CS wote 22. We are not interested. Hata hii ya Musalia ako nayo at prime cabinet secretary inatusaidia nini? Kama tunaweza uzia ndugu zetu mashemeji wetu, tuwauzie hii ya Musalia na hao watupatie hospitali, tutachukua haraka hiyo prime cabinet secretary wenye wanataka. Hizo vitu hazisaidii. Wakikuyu wako na 8 cabinet secretaries, inawasaidia nini? Those things do not help. What we want in the country is change.
We want systems that work. Mambo ya kudanganywa, nataka niwaambie Wakenya, mambo ya kudanganywa ati mtu wenu akichaguliwa minister ati kama jamii mmetosheka, hiyo ni upuzi. It is primitivity, it is retrogressive, it is backward, it is stone age. Hot air. Mimi nataka kuambia hivi. Mimi nataka kuambia kwamba ile kitu sisi tunataka ni mabadiliko katika Kenya hii. Na ile kitu ambayo inafanya tuna support Edwin Sifuna, kwa sababu Edwin Sifuna anaongea mambo Raila alikuwa anaongea. Hata Sifuna kama angekuwa Mjaluo ama Mturukana bado tungemsupport. We are not supporting because he's a Luhya. Tulikuwa tunatafuta mtu ambaye anaongea lugha ya Raila, anatembea kutembea kwa Raila, anatoa harufu kama ya Raila. Wengine wanatoa harufu ya fisi. Harufu ya fisi. Na nikisema fisi simaanishi Wakikuyu. Unajua hii serikali imesema Wakikuyu ni fisi. Na hii serikali pia imesema Waluhya kazi yao ni kupiga isukuti kwa shopping centers. Hiyo isukuti ambayo Ruto ametutusi kama jamii ya Mulembe ati Waluhya tunapiga isukuti kwa shopping centers. Hiyo isukuti tunapiga kwa sababu uchumi ya Western imeharibika, watu hawana kazi, viwanda ya sukari haifanyi vizuri. That is why Waluhya sasa tuliamua ile kazi tutafanya ni kupiga isukuti kwa shopping centers. Na hiyo isukuti tutapiga mpaka siku Ruto atatoka State House August 2027. Tutapiga hiyo isukuti. Tutapiga. Si mnaona watu wana support Ruto vile wanakaa? Si mnaona? Si mnaona tu wale wana support Ruto vile wanakaa? Sasa kama wewe unataka kusupport Ruto kweli, kama wewe unataka kusupport Ruto na unaona mtu wake anakaa kama huyo, can you be inspired to support him? So mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Nataka nimalize kwa kusema we want a president. We are not interested na running mate ya Ruto as Mulembe Nation, we don't want. Apeleke, awache Kindiki akae nayo ama apatie akina Oburu ama watu wengine. As Mulembe Nation we don't want. We have rejected that offer. It is too little too late. It is too little too late. Tunataka mtu ambaye atabadilisha nchi. We want a president who will reduce the tax burden on Kenyans. Tunataka rais ambaye atapunguza mzigo wa ushuru kwa Wakenya. That is a president that we want. Na mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Mpaka kuna huyu mtu ambaye anaita, mliona Junet akikubali kwamba walihongwa hapa kwa bunge kuimpeach Gachagua. Wote mliona. Na mkaona Junet akitusi, Junet akiwa huko Kakamega alisaidiana sana kwa sababu ile matusi alitoa kwa Sifuna wakati walitoka hapo walikuwa na rally ya ODM, waliacha kofia na t-shirt zikichomwa. Huwezi tembea Western saa hii utusi Sifuna, you cannot. Huwezi. Huwezi tembea Western utusi Sifuna.
Fitina. Hata wewe huwezi tembea hapa. Tutakutoa hapa ukitusumbua. Tutakutoa hapa ukitusumbua. Mtu mmoja huyu hawezi kusumbua hapa.
Na mimi nataka niseme hivi.
Oya, order, order members. Order. Mpeni time. Oya. Mpeni time amalize.
Na mimi namaliza kusema hivi. Namaliza kwa kusema pia kuna kijana mwingine huko kwetu Western. Kuna kijana mwingine huko kwetu Western anaitwa Peter Salasya. Huyo kijana ambaye anaitwa Peter Salasya amekuwa akitusi Sifuna every day.